Mr. Speaker, wacha ni kuna kitu kilifanyika Kisumu, Mr. Speaker. Kwa wale wenye nilipiga gari yangu, kwa wale waliharibu gari yangu. Asanteni sana. Asanteni sana. Oh, ni sawa. Na mimi pia ni hustler. Mimi niliteseka na mama yangu huko home. Nilikuwa nauza tu kuni nipeleke kwa soko ndio tukule. Sikujua siku moja hata mimi naweza kuwa na gari. Mimi nakuombea hata wewe upate gari. Na zile vitu mlinifanyia, naombea mazuri mimi. Hata mimi hii gari si inasaidia Omos, hapana. Hata wewe nikupeleke kwa barabara, sitakuacha. Sasa mbona sasa uharibu gari yangu bure tu? Aje sasa? Mimi si sasa unapiga gari, mimi si Ruto. Kama unasema one term, Omosi one term. Enda hata ambie Ruto mwenyewe. Sasa unatuambia ndio tufanye nini? Ndio tufanye? Kwani Wajaluo ndio si ndio suluhisho ya Kenya? Kila kitu Jaluo. Ni two term. Unalala njaa umekula. Dakika moja tu Spika, tafadhali. Ni tu. Tumechoka na Yesu Kristo, Bishop, Nabii William Samoei Ruto ni tu. Mulimweka mukimpenda zaidi. Tukalia. Mkasema si uchawi. Ni Yesu Kristo. William Samoei Ruto. Chapa kazi sawa sawa. Ebola ikikuja Laikipia, fanya kazi. Fanya. Ebola tutaki kujua Ebola iko iko, sisi hatujui. Ni nyinyi mnatuambia. Na kama iko muende maandamano. Na tumeambia Ebola isiki Mwafrika, inasika mu Japanese. So ikuje tu. Mr. Speaker, nimekuwa nyumbani. Inafaa kama uko Nairobi, nyumbani kuwa mingi, Nairobi kuwa kidogo. Mr. Speaker, wenye wako nyumbani wameendelea zaidi.
Wewe anasema umekuwa mweusi.
So tafadhali.
Kamba huyu.
Wacha ufala bana. Sasa mimi ni mweupe. Mimi
Tukurekebishe kidogo.
ni chocolate bana. Ama nakuza mimi ni nyeusi.
Order members.
Spika, nimekuwa nyumbani Mr. Speaker, na kama uko hapa, tafadhali enda nyumbani. Kama kuna kitu unafanya Nairobi, tafadhali enda nyumbani.
Kama una fare.
Enda nyumbani.
Kama una fare.
Watu wenye wako nyumbani wameendelea zaidi.
Fare.
Hata wanadharau watu wa Nairobi mbaya. Hata ukiingia wanakuangalia nye. So Mr. Speaker, kama huna kazi Nairobi, tafadhali enda home ulime. Mr. Speaker, acha niingie kwa mada Mr. Speaker. Mr. Speaker, nileta maoni yangu tu kama Mos mashule kuchomwa. Oh, maybe sisi wenye tulisoma kitambo si ndio sijui si ndio tulikuwa wajinga, sijui si ndio tulikuwa sijui aje. Saa hii tuna wanachoma tu. Ati Maranda amechoma. Hey, hata sisi tuchome na wanachoma tu. Hata yani nimekuwa nyumbani juzi. Chianda kidogo imechomwa. Kidogo Gagra imechomwa.
Agare sare.
Agoro Sare imechomwa. Kidogo tu Alliance Chwa imechomwa.
Alliance.
Ni wataki kusoma ama?
Wataki.
So serikali, tafadhali, tafadhali, change katiba.
Wanataka mimba. Yes.
Ile vitu tulikuwa tunafanyiwa au wafanyiwe.
Wafanyiwe wao.
Juu mtoto kuna freedom. Kusina mwalimu. Mtoto chapwi. Mwalimu akimwambia bwana umefanya kitu mbaya. Ngumi. Kiding. Kwa mdomo Mr. Speaker wanagonga Mr. Speaker. Mr. Speaker, wakati yetu tulikuwa tunasoma. Hatuketi mwalimu kwa barabara.
Salute. Chua ama kwa mahindi mbio. Lakini saa hii polisi anapita mtoto kwa barabara. Ni aje? Mwalimu. So Mr. Speaker, serikali tafadhali change katiba ile wakati wa kitambo irudi. Kitambo ukileta nyoko nyoko kwa shule unaambiwa kneel down. Utachapwa viboko mbaya. Mtoto anakaa, yani Kiswahili nasema mtoto mlemavyo, mtoto venye umemlea. Ndio na pole Mr. Speaker. Pole. Niko sawa. Niko pole.
Mtoto mleavyo. Mtoto mleavyo.
Pole.
Ongea Kizungu.
Asante sana Mr. Speaker. Namaanisha hivi, mtoto venye umemlea ndipo akuwepo, akuwe mkubwa.
Mtoto mlemavu. Ai, akuwepo.
So Mr. Speaker,
Yes.
kama wewe unajua wewe ni single mother, single mothers, single mothers, nyinyi ndio mnaleta hii shida yote.
Yes, single fathers.
Mtoto anafanya kitu mbaya, pole mami.
Pole daddy. Pole baba.
Akifanya kitu, pole mami. Yomosa akikuja, dadi amefanya mdomo pa. Mtoto anakaa kuna discipline ya hawana. Mtoto ako na freedom kushinda hata mama yake. Sasa hata wewe mzazi, chapa mtoto wako uone freedom. Hizi ni vitu za jinga sasa watoto wanafanya. Si ati wataki kusoma. Hapana, ni ufala wanafanya. Ati maranda shule kubwa imechoma, sembuse sisi. Mimi natoka kwetu Asembo. Ndware ikichomwa pap, mtajua mjui nyinyi. Hakuna mtu mjinga. Ati sasa tuone ati serikali ya Ruto ni mbaya. Mashule zinachoma. Hata wachome mpaka za primary. Totam. Tu. Chomeni tu. Ni tu. Muchome tu. Ni tu tam. Muchome tu. Mbona ni kwetu tu? Mbona Mount Kenya ichomeki? Ama huko wasomi? Hawasomi. Hawasomi. Watu mashule gani zinachomwa? Luo Nyanza. Hao tu. Niambie shule imechomwa hapa juu. Iko wapi? Hakuna. Wapi? Hakuna. Sasa ndio waone Ruto ni mbaya zaidi. Mpaka watoto wataki Ruto. Kujeni tu. Watoto kujeni. Mtoto akiingia pap jembe alime. Ama kama ni mtoto wako ako hata na 16 years, mjengee nyumba, mpe bibi, aanze kulea.
Mapema.
Hataki kusoma, anachoma shule aje? Wewe mama yako umeng'ang'ana, unaenda mali, mtoto wako asome, akusaidie. Tena mtoto mwenyewe, wewe umeteseka na mama yako, unajua venye umeteseka na mama yako, hata kupata tu yako tu yako kunywa tu au kuwa nayo hadi ukaenda secondary. Hata ukifika huko sasa unaona kuna hizi vidole zifanani, na hao wenye wanakuanga na pesa, wanakuanga na mafikirio mbaya zaidi.